Hivyo mada yetu ya leo bado inaendelea katika Jamvi la Sema, huku tukizungumzia tu mustakabali wa manaibu magavana haswa wa kike, majukumu yao na kadhalika. Mashirima Kapombe anaendeleza mjadala.
Naam, bila shaka. Na sasa tunataka kuelekea katika kaunti ya Kwale ambapo naibu gavana pia ni wa kike Fatuma Achani, ambaye bila shaka katika miaka 10 ya gavana Salim Mvurya hatujasikia kama wamekuwa na mvutano wowote, na hata la zaidi ni kwamba Fatuma Achani anataka kuwa gavana na amepata uungwaji mkono kutoka kwa gavana aliyoko sasa Nick Gitonga. Je, huko hali iko vipi katika uhusiano wa gavana na naibu wake?
Na hali haija kuwa mbaya Mashirima, kwa sababu tunajua kwamba Gavana Salim Mvurya aliweza kumteua Fatuma Achani kuwa naibu wake ama ule tunamuita running mate kuanzia mwaka 2013 ambapo waliweza kuchaguliwa kupitia chama cha ODM, baadaye wakagura katika chama cha Jubilee ambapo aliweza kuchaguliwa tena kwa kipindi cha pili, na mpaka sasa Achani anahudumu kama naibu gavana, na kwa sasa Salim Mvurya anaendeleza kampeni ya kuhakikisha kwamba Achani anaweza kumrithi katika uchaguzi mkuu ujao kupitia chama cha UDA. Wacha nizungumze tu na wenyeji niwaulize kwamba uhusiano huu ambao ulikuwa baina ya gavana Salim Mvurya na naibu wake, je, utendakazi wao waliweza kuona athari zozote ama kuna mafanikio ambao waliweza kupata? Utaanza tuna majina.
Kwa majina naitwa Musa Awadha Ahmed. Mimi kimaoni yangu naona utendaji kazi wa gavana na naibu wake vile walikuwa pamoja ulikuwa na manufaa sana sisi kwetu wananchi, kwa sababu huduma tuliweza kuziona za kaunti vile walikuwa wanafanya. Tumeona kwa utendaji kazi wao, tumeona tuko ma dispensary kila ward kuna dispensaries. Sasa hivi wanajaribu kila ward kuhakikisha pia kuna maternity wing. Tuona kuna ECDs, miradi mingi sana tumeona kupitia ushirikiano wa gavana na naibu wake.
Na kama je ingekuwa wanavurugana?
Kama ingekuwa ni kuvurugana, maendeleo kama haya tusingeyapata, kwa sababu muda mwingi walikuwa wanautumia kwa kuzozana, na kila mmoja labda angekuwa na katika kambi yake angekuwa na viongozi kadhaa amewavuta kwa upande wa kwake, ndio tupata mvutano.
Asante. Mama, naye kauli yako ni gani? Najua ni Mama Achani ni mama mwenzako, amekuwa deputy governor, amekuwa naibu governor kwa miaka 10 sasa, na anasema sasa anataka kuchukua hicho kiti kikubwa. Uhusiano je, ulikuwa na mchango gani?
Mimi naitwa Fauzia Kasimu. Uhusiano wa gavana na naibu wake nauona ni mzuri tangu hapo mwanzo, nauona ni mzuri na wamefanya kazi pamoja, na naona wanaendelea, kwa sababu sijasikia hata siku moja kuteta. Sababu kama wangeteta sisi wananchi tungekuwa twajua wanateta, lakini navyojua uhusiano wa gavana na naibu wake ni mzuri na maendeleo yanaendelea kwa sababu ya kuwa wana uhusiano mzuri.
Ile hatua ya kwamba viongozi wanavurugana hasa wale wa juu, wewe ina athari gani kwetu sisi kama wananchi? Malizia.
Ina athari kwa sababu gani? Ikiwa kule juu wanafurugana, ujua huku chini maji nayo ni kama chura ameingia ndani ya maji. Maji huku chini pia yanafurugijika. Kwa sababu gani? Maybe mmoja yuko kwenye chama chake, unaelewa, na mwingine ako upande wake. Sasa inakuwa hapo katikati pana furujika kwa sababu ya kuwa juu kumekuwa kubaya, chini nako si kuzuri.
Asante, asante. Ni kauli za wakazi wa eneo hili la Kiranze. Tuko hapa Lungalunga, wanasema kwamba uhusiano mzuri baina ya gavana na naibu wake basi umewaletea leo, wanasema kwamba ni maendeleo kedekede. Hivyo basi kuna haja ya viongozi hasa wale wa ngazi za juu, ikiwa ni gavana na naibu wake, kama ni rais na naibu wake, kufanya kazi pamoja ili kuwaletea na tija na maendeleo hasa wale wananchi ambao wako katika nyanda za mashinani. Mashirima.